BILLNASS kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost na akaandika neno dhuluma, akaandika ujumbe mrefu kwelikweli ambapo naenda kusoma hapa. Juzi niliandika waraka kuhusu vitu vingi vilivyomo kwenye upande wa pili wa tasnia na sanaa zetu. Lengo sio kuwavunja moyo au kuwatisha watu wapya au vijana wenye ndoto ya kuingia kwenye tasnia, bali ni kuwakumbusha na kuandaa kukabiliana na ulimwengu wa kweli. Ndio maana nilisema kabla ya kufanya hizi kazi usisahau kumwomba Mungu akupe roho ya kustahimili na nguvu ya kukabiliana. Sasa nitaanza kueleza mambo kadhaa kwa uchache. Nilizungumzia dhuluma, ushetani, vita, usaliti na mengineo. Kwa leo wacha nianze na dhuluma. Kuna dhuluma nyingi zinafanywa na wadau, labels, managers, promoters, wamiliki wa media, wasambazaji, lakini leo wacha nianze na upande wa distribution na nitamwelezea Michael Mlingwa aka MX Carter kama mmoja wa wadau muhimu lakini wadidimizaji wakubwa kwenye masuala ya uuzaji na usambazaji wa kazi zetu tunazozitolea jasho, na mimi nikiwa mmoja wa wahanga wa dhuluma hiyo, na naamini baada ya hili mtasikia vilio vingi vyenye kufanana na hiki. Unaweza ukaamini wimbo mkubwa kama Puu, sijawahi kupata hata senti moja mauzo yake upande wa digital, na hata unapofika wakati wa kupata stahiki zangu na kuwa naomba au kubembeleza, na kuna makubaliano ya kisheria. Hiyo ni moja. Nitarudi kueleza mengi yaliyofanywa na watu kama MX Carter na washirikao. Ameandika hivyo BILLNASS. Nini maoni yako kuhusu ambacho amekiandika msanii BILLNASS? Weka comment yako hapo hivi ili kutoa maoni yako namna ambavyo unatazama kitu ambacho amekizungumzia dhuluma katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.